To my channel. And also press this bell icon.
Bwana, mambo vipi?
Mwarabu mweusi mimi.
Huyu anaitwa Mwarabu Mweusi, naona amevalia jezi ya Simba. Bwana, leo shughuli ya Yanga, lakini naona umepiga jezi ya Simba. Hapo vipi?
Kwanza asalamu alaykum. Wa alaykum salamu. Mimi naitwa Mwarabu Mweusi. Nimekuja kwa sapoti Waarabu wenzangu Tunisia. Tumekuja tumejipanga, tuko imara. Na leo tumekuja hapa, target yetu tuchukue pointi moja. Hiyo kushinda hiyo ni majaliwa, lakini leo tunakuja tuchukue pointi tatu, tukisharudi Tunisia tukamalize shughuli kule nyumbani.
Siku zote wanasema uzalendo kwanza. Wewe ni Mtanzania na Yanga inatoka Tanzania. Kwa nini unaenda Tunisia ili hali Yanga ni ya Tanzania?
Mimi ni Mwarabu mweusi na wanasema tuonyeshe uzalendo. Uzalendo ingekuwa inacheza Taifa Stars. Taifa Stars ningeshabikia na naipenda sana sana kutoka moyoni. Hata Taifa Stars ikifungwa nakuwa naumia vibaya mno, hata kula muda mwingine nashindwa kula. Lakini kwa hapa uzalendo ndo ni hapa.
Tupe tathmini ya mchezo. Unadhani leo Yanga anaweza kaibuka na ushindi katika mchezo huu wa leo?
Ufanyaje?
Unadhani Yanga anaweza kaibuka na ushindi katika huu mchezo wa leo?
Ushindi labda atapata pointi moja.
Pointi moja.
Sare. Yaani hapo pointi, yani ushindi mkubwa ni sare.
Kwa unadhani Mayele hatafanya chochote leo hii, Aziz Ki hatafanya chochote.
Goli moja. Nani unamsema?
Mayele mzee wa kutetema.
Au yule anatikisa tikisa maziwa kama dadangu. Yule hawezi kufanya chochote, Aziza hawezi kufanya kitu chochote, huyo Joyce hana lolote. Waulize wana magoli mangapi, wamefanya kitu gani? Angalia Simba tunachukua kiatu bora tena mwaka huu. Amefunga mzee wa General Salute, anachukua kiatu chake. Tunazidi sisi Simba Sports Club ni timu kubwa, brand kubwa, tunajulikana kimataifa. Hao wenzetu wanasema, nimetoka hapo kwenye mahojiano nilikuwa na shetani wa Yanga, anasema kwamba sisi leo tuonyeshe uzalendo. Nikamuuliza swali, wamekuja Al Ahly hapo, wamekuja Vita, wamekuja Kipimazembe, nyinyi si ndio mlikuwa mnatoa mabasi? Wanatoa basi wanawapokea wale makocha, tena mmoja hapo mpaka Udenge walishamba mpaka asili za Simba.
Lakini wanakuambia usilipe ubaya kwa ubaya, lipa ubaya kwa wema.
Wanasema moto ni moto.
Moto ni moto.
Moto ni moto. Moto ni moto. Nikwambie kitu mheshimiwa, huwezi kumwa, sisi walikuwa wanatuita makafiri Simba Sports Club. Lile neno la kafiri limewarudia wao na hawatoboi.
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 Wakitoboa. Wakitoboa.
Wakitoboa shabiki wa Simba, nani mshabiki wa